Rafiki yangu Dennis. Mr. Speaker, asante sana for the chance. Nataka nikosoe rafiki yangu Dennis. Nimwambie watu wa Luo Nyanza hawana shida. Shida yao ni kiongozi mmoja ambao wameishi kufuata. Wao wanachekelea watu wa Mount Kenya kufuata Gachagua, lakini hao wamefuata kiongozi mmoja for over 30 years, na hiyo ndio shida yao kubwa sana. Wacha niende kwa mada yetu direct. Wacha nirudi kwa mada yetu direct about Matiang'i. Mambo ya Matiang'i, Matiang'i hata akikataa kusimama 2027, mtu ambaye atasimama na Ruto, Ruto lazima tupeleke nyumbani. Huyo ndio ule mtu tutavotia 2027. Sisi tushaamua liwe liwalo, liwe liwalo, Ruto lazima aende nyumbani. Na nyinyi niliwaambia watu wa Luo Nyanza, mkikubali kudanganywa na Raila Amolo Odinga, mjoin Ruto 2027, mtaishi kuwa opposition. Pia 2027 mtakuwa opposition. Kwa hivyo wacheni niwaambie, tafuteni kiongozi mwingine, msikubali kudanganywa na Raila. Raila anajitafutia na familia yake. Wacha niseme hivi, tukiwa hapa leo Jacaranda.
Order, order, member. Just take one question from that guy.
Niko na swali ya kuuliza huyu jamaa. Hatukuwa na mada ya kudiscuss Raila Odinga. Na swali langu kwenda kwake ni moja. Wakati tulianza hii mada, hatukuwa na William Ruto, hatukuwa na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Sasa wewe unasema Wajaluo wamefuata Raila Odinga for 30 years. Nyinyi ile oath yenye mlichukua 1966 mpaka saa hizi mmekuwa nayo for how long? Ndio mtuambie tumefuata Raila for 30 years.
Na, wacha nimjibu. Wacha nimjibu. Mr. Speaker,
We cannot continue like this, Mr. Speaker. We cannot continue like no, Mr. Speaker. We cannot continue like this, Mr. Speaker. Bwana, hii ni kelele, tuwezi continue like that, Mr. Speaker. We cannot continue like that, Mr. Speaker. If you don't want us to debate, tell us, we go home. Bwana, we cannot continue like this, Mr. Speaker.
Tafadhali.
We cannot continue like this.
Haya. Haya, Sergeant at Arm.
Kwani tumekuja hapa kusikiza mtu mmoja, Mr.
Haya.
Speaker? Sisi ni watoto. Sisi si watoto bwana.
Sergeant at Arm, toeni huyu jamaa nje.
Sisi watoto bwana. Sisi watoto bwana, Mr. Speaker bwana.
Mr. Speaker, na uniongezee dakika. Haya, tutulie tu kidogo. Nataka kumjibu rafiki yangu, sijui ameenda wapi, ndio ule pale. Nimwambie ameongea about 1963 ile udhi ilikuliwa. Mimi si mtu wa Mount Kenya. Mimi nimeishi ile tribe nyingine yenye tunavotianga baba kushinda watu wa Luo Nyanza. Mimi ni mtu wa Eastern. I'm from Eastern. Mimi ni Mkamba kutoka Machakos. Kwa hivyo mnataka niwapruvie? Kuja, Mr. Speaker, I have my ID with me.
Haya, jamaa anaitwa Bernard Musyoki Muindi.
That's my ID. Kwa hivyo na sisi ndio tumeishi kuvotia baba kushinda hata nyinyi watu wa Luo Nyanza. Nyinyi mkisindikisha baba, tafadhali nipeni time. Nyinyi mkisindikisha baba kwenda kwa polling station avote, muangalie akivote, sisi tunakuanga kwa laini kuvote. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama kuna mtu anafaa kuongea kuhusu baba ni Wakamba. Number 1. Kwa hivyo sisi tuko na right ya kuongea kuhusu baba. Na wacha niwaambie, this time sisi tumeamua tunafuata baba tena. Hatuwezi fuata baba. Na hatuna ubaya. Hatuna ubaya na jamii ya Luhya na Luo. Kwanza Waluo ni marafiki wetu sana, lakini watupatie kiongozi mwingine, wasituletee baba. Hapa kuna watu watatu lazima tupeleke nyumbani: Mudavadi, Raila Amolo Odinga na Ruto. Hao watatu lazima waende nyumbani. Kalonzo bado, Kalonzo ni mtulivu.
Haya. Haya members. Haya, napea order. Order, order members. We.